Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Fresh. Ah, huyu nani kuna mama? Samahani, mimi ndo maana siwezi ya mambo haya.
Pole.
Haya.
Unalia?
Na analia Lastborn.
Unalia?
Ah, mpira bwana Lastborn, pole.
Usilie, usilie.
Mpira tu ndugu yangu.
Football lakini sasa unaangalia unapoteza kwenye mazingira gani? In short, kocha anatuzingua. Yaani mimi sio muumini wa kulalamika kuhusu kocha kwenye mechi moja mbili, lakini hii ni mechi karibu ya tano mpaka ya sita, kocha anatuzingua. Kibwana naye ni mchezaji anahitajika kucheza. Na kuhakikishia Makambo familia, Yakuba familia, mwamuzi familia. Leo tulikuwa tunaondoka tunakufa hata chuma tano mpaka sita. Yaani Makambo familia, Yakuba familia, mwamuzi wa leo familia. Kama uliokuwa unafuatilia ile mechi kipindi cha kwanza, nafasi zile zilizokuwa anapata Makambo, sio Makambo ninayemjua mimi ashinde kwenda kuscore. Walikuwa ni familia, lakini makosa yanapozi, hata penalty yenyewe ilikuwa ya familia.
Sasa kosa la kocha liko wapi?
Kocha anatuzingua. Kibwana naye mchezaji unapokuja kumjaribu Nkane wakati una mchezaji ambaye namba yake asili yupo kwenye benchi, unatuenjoy. Stephane Aziz Ki sio Mungu wa Yanga. Ifika sehemu amechoka, unamfanyia substitution, usisubiri dakika zimeenda na unamfanyia substitution baadaye. In short, kocha Gamondi anatuzingua. Na kama tutaenda naye hivi hivi bila kuambiwa ukweli au bila kutupisha kwenye mechi ya Ruangwa, tunaenda kupoteana mimi na kuchana Lindi.
Kwa hiyo ifike muda engineer astuke, Gamondi astuke.
Kwa sababu makocha mwisho wa siku wanaajiriwa ili wafukuzwe, ndugu yangu. Imefika ukomo, ameshatoa alichokitoa kwenye timu yetu, apewe mkono wa kwaheri, kwa sababu kocha ndio jukumu.
Mbona mapema sasa mkono wa kwaheri?
Akianza kupigiwa simu na kina Engineer Hersi, simfanyie substitution huyu na huyu, atasema anaingiliwa kwenye majukumu yake. Sasa hata sisi ambao hatujasomea coaching hatuwezi tukaenda na mifumo ile. Nadhani kocha ametuzingua, tumeangusha alama nyingine tatu kwenye uwanja huu tena mara mbili mfululizo. Imetuuma, lakini no way out, that's a football.
Wanauliza eti Yanga hiyo wanaifungaje? Hizi kelele zinakuumiza kwa namna gani?
Yanga hii unaifunga wakiwa pungufu, Yanga hii unaifunga Gamondi akiwa amechoka kushughulisha ubongo wake kwenye mechi husika.
Watani zenu hapo kileleni sasa hivi tunavyozungumza.
Yaani hao ndio sitaki kuwasikia kabisa, maana ukinichanganyia
Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanaongoza ligi sasa hivi.
stories za kwao wao na za kwetu naona kuchanganyikiwa. Kwa hiyo naomba tu ongelea tu stories za Yanga.
Nini kinakuchanganya sasa? Nini kinakuchanganya Lastborn?
Ni mpinzani wa karibu ambao unaona anazidi kukusanya alama na magoli mengi. Sasa leo unapomwona ana drop, ndugu yangu, wewe una drop afu yeye anaendelea kushinda, inaumiza, inakwaza, lakini mwisho wa siku that's a football. Kwa hiyo tupige tu stories za Yanga, za Gamondi na timu yake anavyoicoach. Hizo za Simba tutaongea siku nyingine, ndugu yangu.
Sawa sawa, mmefungwa idadi kubwa ya magoli leo.
Tena haswa, yani bora Azam angetuadhibu kwa magoli haya, sio Tabora wale wa Rina Asali wanakuja kutu yani,
Kwamba hawakustahili.
sikusemi wakustahili, ndio maana nakwambia coaching ya Gamondi mbinu zimeisha. Coach anacheza kimazoea vibaya mno. Kwa sababu Kibwana yupo, yani yule kocha anataka kutuaminisha hata timu nzima wachezaji wakiumia, bado Kibwana ana uwezo wa kucheza Yanga. Ni Kibwana huyu ambaye tulikuwa tunamwona anacheza dhidi ya Nabi, ameuasha kimataifa mpaka fainali ya shirikisho. Leo uje kutuambia hajaendana na kasi yako, yani unataka aendane na kasi ipi ndugu yangu? Kocha anatuzingua, kocha anatuzingua. Yani hili naliongea wazi na confidence ya hali ya juu. Kocha Gamondi anatuzingua.
Anazingua.
Ukitaka kasirika wewe kama ni mwana Yanga, kama ni mwana Simba chafukwa, kocha Gamondi mbinu zimeisha, anatulostisha.
Au
Yani na kama tunaenda naye Ruangwa, kama tunaenda na Gamondi Ruangwa, tunaenda kuangusha alama nyingine tatu.
mnaenda kuangusha alama nyingine tatu.
Kocha anatuzingua, yani achana na hizo stories pengine nini, kocha anatuzingua.
Pengine kukosekana kwa Bacca pamoja na Dickson Job, huoni kama imechangia
Jobu alikuwepo kwenye mechi ya Azam na bado tumefungwa.
mechi ya leo tunaizungumzia Lastborn?
Hata angekuwepo pia bado tungefungwa, kwa sababu unaona kabisa kocha amezidiwa na kocha wa timu ndogo mbinu.
Kwa upande wa Bacca, kwa upande wa Ibrahim Bacca,
Bacca na kadi nyekundu, kwa hiyo usianze kuongelea upande mwingine wala kwa upande mwingine.
kukosekana hao wachezaji pengine ndio maana mmeruhusu magoli mengi zaidi.
Hapana, angalia hata magoli ambayo wameyafunga Tabora ni magoli ambao huwezi hata ukamlaumu mchezaji wa Yanga. Wachezaji wamekuja kukutana na moment nzuri. Yule Offen Chikola, na sijui ni kwa nini akicheza na Yanga anakuwa vile.
Goli mbili.
Tokea yuko Geita kwenye mechi ya FA ile moja ametusumbua, tumeenda 1-1 mpaka penalti.
Ni kweli.
Sasa magoli ya leo ndugu yangu yamefungwa kiufundi. Kwa hiyo angeweza hata kuwepo huyo Bacca na bado tungefungwa.
Kiufundi. Leo hamna pa kulalamika leo. Leo hamwezi kulalamika chochote kwa kocha.
Tunapa kulalamika kocha.
Sawa sawa. Safari unaenda wapi leo?
Narudi nyumbani kulala, naenda wapi katikati ya wiki umeshafungwa mara mbili mfululizo. Yaani wiki moja Yanga unaangusha alama sita. Ni alama mbaya sana kwenye ubingwa. Na kama tunautaka ubingwa, Gamondi sio sehemu salama ya sisi kutetea ubingwa wetu.
Barabara ya kwenda kwenu unaifahamu lakini?
Mtanipa.